Bana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata sare katika mchezo dhidi ya Azam, niko na Uchebe Young Africans hapa tuzungumze mawili matatu. Uchebe, kwema ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa.
Naona una furaha kweli kweli ndugu yangu.
Kwanza niko hapa kileleni yani. Kwanza kuna kadalili fulani.
Baridi.
Yani kaleka kwenye AC.
AC kale.
Aye, kanapiga ni.
Kenyewe.
Hivi una koti hapa?
Ndugu yangu. Siku moja.
Una koti? Maana hapa juu kidogo.
Wanakuja lakini. Wanakuja lakini.
Nani anakuja?
Wekundu wa Msimbazi.
Mwambie aje na makoti. Aje na makoti.
Wanasema point walizopoteza jana wanazipata kwako.
Sikiliza kitu kimoja.
Wanasubiri tarehe 8.
Ngoja kwanza nikwambie. Umenielewa? Kama msimu huu kama amefanya makosa ya usajili, basi ni msimu huu. Makosa makubwa makubwa walioyafanya tena ni mabovu kuliko msimu huu.
Wana Mpanzu. Wanataka kuniambia msajili wa Mpanzu bora? Sio bora?
Sijui nikisema kiroboto kama naelewa.
Ni robot.
Unakifahamu? Au nikisema homa za msimu unazielewa? Kwa mfano kipindupindu kina msimu wake.
Nakuelewa.
Tunaenda sawa?
Tunaenda sawa.
Sasa hicho wanachokiita nani?
Mpanzu.
Mpanzu ni kipindupindu.
Ahua.
Yale ndo malaria kabisa.
Shebe.
Nitajia labda mwingine.
Shebe ni kama unawadharau wapinzani wako.
Mimi nasema ukweli. Ninasema ukweli na ndo uwazi.
Ukweli. Sara jana imekufurahisha?
Lazima nifurahishe. Mimi ni sana mchungaji. Nikisimama madhabahuni lazima nikemee pepo. Na nikifanikiwa kukemea pepo lazima nifanye sherehe na waumini wangu kwamba pepo amefanyaje? Ametoka. Kivurugo yetu sasa hivi
Ametoka.
ametoka, kaa kwenye standard yake. Na nataka nikwambie, kwa mwenendo huu, kwa ubovu huu, hata nafasi ya pili hawezi kukaa tena. Sasa hivi ameenda kuwakilisha kule nje kwenye kombe la wale wanaokaa saluni kusukana sukana. Sawa? Kwa kupitia nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili, ya tatu.
Ya tatu. Ya tatu. Yeye na Coastal Union walitofautiana nini?
Wote walikuwa sehemu moja.
Yeye na Coastal Union walitofautiana nini? Si wale wale.
Wale wale, nafasi.
Wale wale. Ya tatu na ya nne ni wale wale. Umenielewa? Ni wale wale. Na ndio hicho sasa hata msimu huu kitakachoenda kuwakuta. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia.
Lakini mapema sana wa.
Na ndio maana nataka nikwambie, kompyuta zilizokuwa zinatumika kwa edit wao kuonekana the best, sasa nadhani wameanza kuzikorofisha. Wameanza kuzikorofisha.
Kuzikorofisha.
Kitakachoenda kuwakuta ni kibaya.
Kwa nini?
Kitakachoenda kuwakuta ni kibaya ndugu zetu. Na nataka nikwambie, kwa mfano, umeona siku ya jana ndio refari wa kwanza au mwamuzi wa kwanza kuwa na begi ya FIFA na akachezesha mchezo akasimamia sheria 17, japo aliwapendelea kidogo kuonekana nao wamo. Kuna faulo zile za Kagoma, kuna faulo zile za Fabrice Ngoma, umenielewa? Wakati wanawafanyia wachezaji wa Azam hazikufanyiwa maamuzi, mpaka wachezaji wa Azam wakawa wanalalamika hata kadi hamna. Wanajaribu kumkumbusha nani? Arajiga. Sawa. Sasa kitu kimoja, na wao walikuwa wanacheza kwa tension kubwa kwamba tuko na msaada, tuko na yule refari anayeingia na sheria 18 badala ya 17. Sheria ya 18 wameiongeza wao. Umenielewa? Wameiongeza wao. Imeandikwa hivi, nisaidie. Imeandikwa nisaidie. Na ndio maana kila wanapoingia kwenye mchezo wanakuwa na attention kwamba sheria ya 18 refari ataitumia. Na wameitumia sana. Sasa imefika jana walikuwa wanajaribu kuwalazimisha Azam kwamba wacheze low block ili wapate ile nisaidie penalty. Jana ndio umeshuhudia mchezo sawa unaoonyesha standard na ubora wao kwamba no penalty, no red card, no point tatu.
No penalty, no red card, no point 3.
Hii ndio Simba hii.
Ndio Simba hiyo. Umenielewa?
Bila penalti, no point tatu.
No point 3. Bila red card, no point 3. Ndio mambo yalivyokuwa yamekaa. No red card, no penalty, no point 3.
Mwamuzi huyu anafaa kuchezesha dabi,
Mimi binafsi nasema anafaa kwa sababu tumemtazama toka kwenye mchezo tunacheza na JKT dhidi ya Yanga pale Isamuhyo. Sisi ndo tulisema Arajiga amesimama kusimamia sheria, lakini kuna mapungufu kidogo, na ndio mchezaji mlefari ambaye tunamtegemea anaweza kwenda kuchezesha hata mashindano ya kimataifa, na ndio pekee aliyetoka kwenda kuchezesha mashindano nini ya kimataifa, si kweli? Game ya nani kwenye kundi lao, si ndio alienda kuchezesha game ya mwisho, si mnakumbuka? Yes. Sasa tunakuja kusema huyo huyo mwamuzi ambaye ana sifa hizo, jana wanaanza kumtukana. Jana wanaanza kumtukana kwamba hafai, hawezi, anawaonea. Wamesahau kwamba licha ya uzuri wake wote, sisi wanasoka tuliyaona makosa yake. Tuliyaona makosa yake. Fabrice Ngoma pamoja na Kagoma walikuwa hawawezi kumaliza dakika 90. Walikuwa wanatakiwa wapewe nyekundu, lakini refa akasema twende ni wabebe. Twende tupambane. Sitaki mimi nilete kelele. Lakini hayo yote hawakuyaona. Wanachokuja kwa sababu wamekosa point 3, refa hajaingia mfukoni kusema nisaidieni, ile sheria namba 18. Nisaidieni. Akashindwa kutoa na kusema labda akafunike penalty au kutoa red card. Wanaona mbaya kwao. Wanaona mbaya kwao. Wanaompenda wao ni yule ambaye atatoa red card, atatoa penalty, wapate pointi 3, ndio wanamsifia.
lakini wakifanyiwa madhambi wanastahili.
Wakifunga wanasema alamini
Ngoja, ndio maana nimekwambia jana Azam amepewa kadi ya njano. Kuna kadi ya njano ilitoka upande wa pili. Kuna kadi ya njano ilitoka upande wa pili.
zimetoka kibao
Haya, wale wachezaji wa Azam walifanywa madhambi mara ngapi? Fabrice Ngoma amecheza madhambi pale ya hadharani yanayostahili kutolewa maamuzi ya kadi 12. 12. Anamchezea nani?
mara sita kisheria,
Wachezaji wa Azam. Na hadi Faisali jana akafika sehemu anamwambia mwamuzi, no kadi, why?
mara sita kisheria.
Kwa nini utoi kadi? Akasema tuliza mkali. Tuliza mkali, hii ni Mzizima Dabi. Nikifanya maamuzi ambayo na kweli yanaruhusu kwenye sheria 17, kelele zitakuwa nyingi. Twende mpige. Mliona walivyorudi wale madogo kipindi cha pili. Wakasema subiri tuwaonyeshe mpira.
Weke bodi, weke bodi
Tuwaonyeshe. Uliona ndimi zinavyotoka. Uliona Paso, IST, Sienda zinavyotoa moshi. Uliona?
wale kiafuso ile fuso kwenye mlima
Uliona? Walijaribu kuingiza ile fuso ambayo ikitembea uwanjani au ikikimbia uwanjani, unajua kabisa hii fuso imekata center bolt.
ya mlima mpaka Mbeya, ile Mbeya
Unajua kabisa hii fuso imekata center bolt. Nini kilifanyika? Nini kilifanyika? Hamna la ajabu.
Tumalize na hili hapa Uchebe. Ulimshuhudia Feisal Salum Feitoto, pasi ya mwisho inakwenda kuingiza goli la pili na kurevo scoreboard. Kitendo cha yeye kuvaa jezi ya mnyama mara baada ya mchezo kutamatika dakika 90 inaashiria nini kwa upande wako?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kwenye hilo, kama mashabiki wa Simba au mashabiki wa Makoro, mashabiki wa Madunduka wana akili timamu, warejee kwenye tukio la Manzoki.
ambayo
Waliletewa kwenye kampeni.
jezi
Waliletewa kwenye nini?
akasema jezi ya nyoka, jezi ya nyoka.
Kwamba atakuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Sawa? Anakuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. End of the day, mpaka leo jina limeandikwa pale, hamna mchezaji.
Leo yupo
Unakumbuka vizuri? Sasa kilichofanyika zile ni propaganda. Wameshaongea sana swala la kwamba tunajenga timu. Hii kauli mbiu inaenda kufa. Wameshaongea kwamba tunataka ubingwa na lazima tutachukua ubingwa.
huu mwaka wa nne, huu mwaka wa nne
Umenielewa? Wameshaona hii kauli mbiu inaenda kufa na zitakuja na maswali mengi. Ndio maana Sasa nini kinachoenda kufanyika? Wameleta propaganda, Faisal vaa jezi.
Ili watingishe Yanga.
Walimwambia kabisa Kapombe, unapomaliza game muone yule dogo, mpe jezi. Ndio trend tunayoenda nayo sasa hivi. Tusianze kuzungumzia kujenga timu wala kudai ubingwa. Wakae kujadili Faisal anaenda Yanga nani Simba. Nataka niwaambie hizo, wakichukua tukio la Manzoki, wakimchukua na la Faisal the same, wang'amue, wajaribu kubadilika, wajaribu kufanyaje?
Ukijumlisha
Kubadilika, wasio washamba.
na kipotea miaka 10 unashika bingwa Yanga.
Na ndio maana tunakaa sisi wana Yanga tunajua mpira, tunapoona madhaifu tunawaambia hili wajaribu kubadilika, wasiwe washamba, wasiwe nini?
Sasa huyu brother anajua mpira. Brother anajua mpira sana.
Washamba, wajaribu kubadilika kwamba bwana, mbona nyinyi mnatupeleka kwenye propaganda, hamtupeleki kimpira?
Mnashuka kileleni?
Ile sio vipi?
Never, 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 never.
Ndio mmekaa moja kwa moja.
Yani is never. Hii sio 2024. Hii sio 2024.
Never be ever, never be ever kabisa.
Tulia kwanza, tulia. Hii sio 2024. Hii ni 2025.
Ile na 26.
Umenielewa? Hii 2025. Never. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa nini ni never sisi kushuka? Kwa sababu tulimuita akarudi kufanya usafi na ameshafanya usafi, nimerejea sasa. Nyumba yangu nimeridhika, iko safi.
Nampaua. Nampaua, nampaua tena.
Niko safi. Haina uchafu haina yeyote.
Nampaua.
Ninaenda sasa kuambia ni namna gani, sio muda mrefu naanza kutoa taratibu za kuingia kwenye ukumbi wa sherehe ya ubingwa.
Tarehe 8 tampaua.
Ni nani atahusika na mataji, nani atahusika na red card na red carpet, nani ataleta maji, nani atahusika na chakula, nani atahusika na vinywaji.
Mbona mnaomaanisha unioji?
Sio muda mrefu tunaanza kutoa hizo taratibu. Umenielewa? Na ni nani atakayehusika kusambaza kadi kwa watu wengine, wageni waalikwa waje kwenye hiyo sherehe.
Bana mwandishi, usitake pasipoti unioji mimi.
Hamna namna nyingine.
Utakuwa
Watarudi kwa mfumo gani? Swali langu linakuja. Watarudi kwa mfumo gani kama hivi vigari vilivyoletwa kwenye mashindano vimeanza kutoa moshi? Watarudi kwa mfumo gani? Ni nani atakayewarudisha pale? Sisi ambaye tuko hapa tuliowapa huruma, moyo wa huruma na mapenzi yote, kwamba mrudi hapa kileleni, kwamba muendelee kubaki ligi kuu mwaka 1989 hiyo nazungumzia.
unioji na mimi.
Nikakosa mimi ubingwa, nikakosa ubingwa kwa sababu ya kumbeba yeye abaki ligi kuu asishuke daraja.
Tunapaua. Mwananga mwenzangu.
Sasa leo hii naanzaje kumwambia awe bingwa mbele yangu yani?
Tunapaua. Hapana, nimekosea.
Yaani mimi nimetangulia, niko pale, kombe naliona, nianze kumwambia njoo beba ubingwa? Is never. Sasa kitu ambacho nataka nimshauri for this time, asimame na mashabiki wake, awaambie ukweli kwamba tumeteleza kwenye usajili.
Haraka sana mimi
Nini kinachotakiwa? Muwe wavumilivu. 2025-26 tutafanya maboresho makubwa.
Maliza na hili hapa.
Tukishafanya maboresho, aidha tunaweza tukaanza kugombania nafasi ya pili, kuanza kutafuta ya kwanza.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Pamba Jiji kutokea pale Mwanza. Maliza na hilo hapo Uchebe.
Mimi nataka niwaambie nafasi tulionayo sasa hivi, kila mchezo kwetu ni fainali. Tukimtazama Pamba Jiji anafanya vizuri, anafanya vizuri na ni mpinzani haswa kwenye ligi. Sasa tunataka tumwambie kwamba tunaenda Mwanza tukiwa tuna matarajio makubwa ya kuhakikisha tunampiga, tunabeba pointi ngapi? 3.
Tatu.
Apunguza maneno. Kama nilivyoona msemaji wao ameanza, wasiingie kwenye huu mkenge. Hii adhabu inaweza ikawakumba vibaya. Kama wameshuhudia watu wanakula 6, wanakula 5, wanakula 4, asije akajikuta yeye anatua kwenye 7, kwenye 8, kwenye 9.
Sana. Mwambie hao. Ana 12, ana 12.
Mwambie awe, tunamwambia kabisa awe mtulivu, awe mtulivu, asubiri wakati sisi tunavyoingia kwenye pitch.
Yanga hii utaishuka ile.
Akijichanganya asije akaanza kulaumiwa, ndo asije akaanza kutafuta maneno ya kwamba mmeona hawa ndugu wanaokaa pembeni sasa hivi wamekaa hivi wanaangalia Yanga wapi anakosea.
Adhabu itamkuta. Amepauliwa.
Sisi muda wa kukosea hatuna. Wanaanza sasa kwamba tukipatia tu GSM anahusika, tukikosea GSM hayupo,
Timu nane, timu nane. Anaanza hii timu nane.
Kipatia?
GSM anahusika. Na ndio maana mimi nataka nisemee hapo hapo, katika mtu ambaye anahusika Kumtangaza vizuri GSM, na nawaombea GSM, naomba nieleweke vizuri.
Anaona timu nane.
Ngwale TV, Ngwale TV, naomba ufikishe ujumbe huu kwa GSM, kwa GSM kwamba ajaribu kuwafikiria mwisho wa mwaka huu, yani mwisho wa ligi, ajaribu kuwafikiria hata milioni 100 awape ndugu zetu, maana amekuwa ni balozi wao mzuri.
Nani?
Makolo FC, Umenielewa?
Sio Makolo.
Ndio mabalozi wakubwa. Inawezekana hata mimi ya Uchebe Yanga sio balozi mzuri kama alivyo nani Simba.
Naongea kabla sasa hivi ndio kwa
Simba ni balozi mzuri wa GSM na ndio pekee anayemtangaza GSM kwamba GSM nane.
ongea na mwandishi walikuwepo walikuwepo.
Kuna hata ukitembea ukiuliza mashabiki wengi walikuwa hawajui kwamba Jibusti inatokana na GSM. GSM wameleta maji, walikuwa hawajui.
Na mwandishi
Umenielewa? Walikuwa wanaona Jibusti, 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 walikuwa hawaelewi. Lakini Madunduka FC wamesimama, wameichanganua vizuri sana na wamesema wameenda mbali. Jibusti yuko Mashujaa, yuko Namungo, yuko JKT, yuko sijui wapi.
wanajua.
Wamesahau kwamba wao ndio mabalozi wakubwa, na nje ya kuwa mabalozi wakubwa, wanacholalamikia kwa nini wanaitangaza GSM wao hawapewi bonasi?
Maana mimi sana Uchebe.
Umenielewa? Asante sana.